Baba mmoja
One father,
alikuwa anasali kanisa moja liko pale Ubungo.
He was praying.
Siku moja yuko mbele amekaa, mchungaji anasema fungeni macho tuombe.
One day, he's at the front. His pastor said, "Okay, close your eyes, let's pray."
Siku jana akufunga.
That day, he did not close his eyes.
Hiyo ndio kazi ya kuwaombea watu waondolewe upofu.
That is the power of prayer for people, so that they can be revealed.
Akufunga, katoa macho kwanza, sio alikuwa anaangalia, atoe macho tu, angalia nyuma ya mchungaji, likatoka joka likasimama hivi,
He didn't close his eyes. He looked. He was like looking. When he looked behind the pastor, he stand a big snake like this.
ndio linapuliza watu mle.
He just did blowing like this.
Alikuwa ni baba mmoja tena, alikuwa ni mzee wa kanisa.
He was a elder of the church and he saw this.
Kwa nini anaona?
Why did he see?
Yuko pale siku zote, lakini hajawahi kuona.
He was there all the time. He never saw it.
Maana yake kuna maombi ya watakatifu.
There were prayers of the holy people.
Yaani yeye ukienda ukamwambia hapo unaposali sio penyewe, hawezi kusikiliza.
When you go by yourself to tell them, he will not understand or hear you.
Hata uruke sambasoti ufanye nini.
It doesn't matter how much you jump, anything that you try to do.
Nikaona naelekezwa tunatakiwa kwenda kwenye maombi na kuwaombea waliofungwa kifungoni watoke kifungoni wawe huru.
I saw I was being taught. We have to go in prayer and to pray for them. Those who are bound, so they can come out.